Tisa nilifika mahali nikakata tamaa sana, moyo ulikuwa umeshuka. Nafanya mziki, lakini kila ninachokifanya naona kama nakifanya kwa uzito. Sema kwa uzito. Nakifanya kwa uzito katika namna ambayo sielewi kwa nini nakifanya. Kwa moyo ukachoka, moyo ukazimia. Nikafika mahali nikatamani labda kama na uwezo wa kupata msaada. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ndio, nimeokoka ndio, kama wengi tulioko hapa, lakini ndani yangu nasikia kuna utupu, kuna utupu, kuna uwazi ambao sijui namna gani na uwezo wa kujaziliza ili niwe na furaha kamili. Nikaanza kumtafuta Mungu, Mungu nisaidie. Safari ilikuwa nyepesi. Hapo katikati nimekutana na vitu vingi sana. Hiyo naongelea habari ya mwaka wa 2019. Kutana na vitu vingi sana. Sikuwa naweza kulala usingizi. Usiku unakuwa mgumu. Usiku unafika lakini huwezi kulala usingizi. Kafika hatua nikaanza kutafuta, nikasema okay, labda nitafute mwanamke anaweza kunisaidia kupunguza stress. Tafuta wanawake lakini wapi, bado mzigo uko pale pale. I struggled. Kuna mahali niliingia kwenye kitu kinaitwa masturbation, kama vijana wengi ambao mko hapa. You are struggling, don't laugh, usicheke. Unahangaika na hii kitu kwa sababu kuna utupu ndani yako, kuna uwazi. Tajiunga na magrupu ya kila namna. You are watching porn and you are a man of God, mtumishi wa Mungu, but you are still struggling. Unahangaika, kuna kitu unakitafuta lakini hauwezi kukipata. Uko kijana mmoja hapa ambaye anazungumza na wewe, umekuwa unapitia kitu hicho hicho, unashinda TikTok, unashinda Instagram, kila mahali unaenda, lakini bado usikii kukamilishwa. Unasikia utupu usiokuwa wa kawaida. Una dhambi za siri unazificha, yaani unavaa Ukristo kwenye uso wako, lakini kadiri unavyozidi kutembea kuna maumivu ya siri ambayo umeyabeba na hamna mtu mwingine ambaye anajua. Huwezi kuambia watu I have tried, nimejaribu kuacha masturbation na nimeshindwa, kwa sababu watakushangaa umeshindwaje. Ni kijana huko hapa unanisikiliza, you cannot stop watching pornography. Huwezi kuacha kuangalia pornografia. Umejaribu kwa kila namna, kwa akili zako, kwa uwezo wako, umefika mwisho. Kila wakiita watu wanaotaka kuvunja roho za hiyo kitu, you come front. Ukirudi nyumbani hali ni vile vile. Wamekuelekeza funga, umefunga. Ukitoka kwenye mfungo unatafuta mtu, ukitoka kwenye mfungo una delete namba, unafuta video, unazirudisha tena wewe mwenyewe. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Struggling like that, hangaika kila namna, utupu uko ndani, uwazi. But glory be to God. Sifa na utukufu kwa Mungu wetu atubariki. Usiku mmoja, one night, usiku mmoja nikiwa nimelala baada ya kuhangaika sana na hiki kitu, kuteseka kwa kila namna, mwanaume akaja ndani ya chumba changu mwenyewe. He came into my room. He came into my room. Akaja Yesu mwenyewe. Akaja Yesu mwenyewe. Listen, let me tell you, I know you have tried. Najua umejaribu. I know you have tried. Najua unaficha. Najua unaogopa utaonekanaje. But that day he came himself. Alikuja yeye mwenyewe. I could feel electricity. Nilikuwa nasikia ni kama shoti za umeme zinapiga. And mwili wangu haukuwa sawa tena. Since that time, tangu wakati huo sikuwa sawa tena. Sikuwa mimi tena. Sikuwa mimi tena. I died that day. Hiyo ni siku mtu wa zamani alikufa akazaliwa mtu mpya. Hiyo ni siku mtu wa zamani alikufa akazaliwa mtu mpya. Sikilize, let me tell Watu watano, wanaume ni watano peke yao, ndio ukoo mzima. Mmoja ndio baba yetu, sawa? Hawa wanne tuliobaki ni watoto tu. Na principle iliyopo ni kwamba katika hii familia ukifikisha miaka 32 lazima ufe. Ukizidi ukasogea miaka zaidi ya hiyo, basi uwe maskini wa kutupwa. And I said, God, no, hiki sio kitu naweza kubeba, hiki sio kitu naweza kubeba. Nisaidie. Some of the people would look at me. Kuna watu wataniangalia hawanielewi kwa sababu hawaelewi Mungu niliyekutana naye ni Mungu wa namna gani. You don't understand. Huyu Mungu niliyekutana naye ndio aliyenipa maisha mapya. Huyu Mungu niliyekutana naye ndio aliyevunja every kind of struggle in my life. Huyu Mungu niliyekutana naye ndio alinipa hazina, fedha, uchumi, hekima na kila kitu unachokiona leo na unakishangaa. This is the God I met. Kuna mtu uko hapa, you're struggling, unateseka, you have nobody to tell, huna mtu wa kumwambia. Umeona kuna vitu vinajirudia, watu wa mziki pole kidogo. Kuna vitu vinajirudia kwenye familia yako, lakini huvielewi. Unafanya kazi kwa bidii, lakini baada ya kumaliza kufanya kazi kwa bidii unarudi mwanzo, unarudi pale pale ulipoanzia. You come back kwenye umaskini, unaanzisha biashara zinafeli. Imefika hatua umechanganyikiwa, you don't understand what to touch, hujui nini cha kugusa. Kuna mtu mmoja Mungu anakusaidia hapa katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja Mungu anakusaidia hapa. Sikiliza, a call will ring, simu itaita. That is what is called a prophetic call. Hiyo simu itaita, simu itaita. Hiyo simu itakapoita usikate, kwa sababu simu hiyo itakapoita ukipokea itaondoka na marafiki wataondoka, tabia za zamani zitaondoka, mazoea yataondoka, utaanza kutengwa, utakuwa kama mtu ambaye hujielewi, lakini ni simu imeita, ni simu imeita. It is the phone that has rung. Ni simu ndiyo imeita. Hiyo simu itakapoita ipokee, ukiwa unajua ya kwamba aliyekupigia na kuwazia mema, ukiwa unajua ya kwamba anayekuwazia ameshaona mwisho wako, anautangaza mwisho tangia mwanzoni, anakuambia tu receive that call, receive that call. Kuna watu hapa mnataka kuwa watu wakubwa. Hear me when I tell you this. Hauwezi kuwa mtu mkubwa mpaka umekutana na Yesu mwenyewe. I repeat, hauwezi kuwa mtu mkubwa mpaka umekutana na Yesu mwenyewe. Let me tell you, sikiliza. Kuna watu unaamini una akili ya kutunza akiba. Kuna watu unaamini una uwezo wa kuzungumza vizuri na watu, huwezi kukwama. Kuna watu unaamini umetoka kwenye familia ambayo inakuback up, you will never fail. Let me tell you, Jesus, Jesus. Huyu ni Yesu anazungumza na Petro, anamwambia shetani amekutamani, amekutamani ili akupepete kama ngano, lakini mimi nimekuombea ili imani yako isipunguke, na wewe utakapoimarika waimarishe wengine. Sikiliza, Yesu amekuombea, Yesu amekuombea. That's why the phone has rung. Ndio sababu simu imeita. Uko hapa kimakosa. Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Sikiliza, pornography won't change anything. Utapoteza tu muda hapo na utaondoka. Ni kama shetani anakusiliba dhambi, anakupaka matope ili unaposimama mbele za Mungu kila wakati aje asimame kukupinga kama alivyompinga Isaya. Ndicho kinachotokea. Akanionyesha, anasema akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Is that correct? Kitabu cha Zakaria sura ya 3, right? Yes. Ili aje akupinge.
You have been watching pornography kwa siri, unaangalia hizi video kwa siri, uko kwenye magrupu ya siri, uko mahali ambapo umeshindwa kujichomoa, unatamani, unampenda Yesu lakini bado umefungwa kwenye hilo eneo. Nisikilize, maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa pili, anasema Yesu alipojua ile furaha iliyowekwa mbele yake, alidharau aibu, alidharau aibu na wala hakuogopa msalaba. Uko hapa unanisikiliza, and you want to break free, unataka kuondoka kutoka kwenye hiyo situation. You have struggled, umeteseka na unataka nguvu ya Mungu ikusaidie, nguvu ya Mungu ikusaidie. Sikiliza, ukiona aibu, you will stay there, utabaki hapo. You're here na unasema mimi hiki unachokisema, kuna mahali nahangaika, kuna mahali nateseka. Kama Mungu alivyokusaidia wewe, nataka nisaidie mimi. If you are here, raise that hand up. Inua huo mkono wako hapa sasa hivi. Unahitaji huo msaada, inua mkono wako juu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Father, Father, we bless you. We bless you, oh God. We bless you, oh God. We bless you, oh God. Inua mkono wako hivi, shikilia hapo. Shikilia huo mkono wako. Yamkini kuna mtu yuko pembeni yako, unaona atakucheka. It's okay, acha wacheke. Kuna mtu utasema tulikuwa wote kanisani, atakutangaza. It's okay, acha akutangaze. You are fighting for your destiny. Unahangaika na habari ya maisha yako, unashughulika na maisha yako. This is your life. Mmeona vijana wadogo wanakufa, they are dying kabla ya wakati. Unafikiri ni kwa nini wanakufa? Kwa sababu mbele za Mungu kuna mashitaka. Walioandikiwa kufa wameandikiwa kufa. Before you cross this year, kabla hujaama huu mwaka, Mungu anataka avunje hicho kitu completely. The God want to break that thing completely. Mungu anataka kuvunja hicho kitu moja kwa moja, na wala usiteseke tena. My God, inua mkono wako juu kabisa, nasema ee Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisaidie, nisaidie. Unaweza kuvunja kila nira, unaweza kuvunja kila nira, unaweza kuvunja kila nira, unaweza kusamehe, unaweza kuponya, unaweza kunitoa kwenye vifungo nilivyoshikika, unaweza kunitoa. Sina Mungu mwingine ila wewe. Nisaidie kama ulivyomsaidia huyu, nisaidie kama ulivyomsaidia huyu. Namkataa shetani na kazi zake zote na nguvu zake zote na uweza wake wote, na kuja kwako yabadilishe maisha yangu. Ile hati ya mashitaka iliyoandikwa kwa habari ya jina langu na maisha yangu ifute tangu leo, niokoe na unisaidie, niokoe na unisaidie kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Let me pray for you. Father, I thank you. Lord, I bless you. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wako ambao Mungu hawakuonea aibu mtu yoyote. They have come before you and they have repented freely, openly. Mungu, kama ulivyosema sawa sawa na neno lako ya kwamba yoyote yule ambaye hata kuonea aibu, wewe pia hutamwonea aibu. Mungu, ukayakiri majina yao, ukayakiri majina yao. Yesu, ukayakiri majina yao yakaandikwa katika kitabu cha uzima tangu sasa. Ondoa kila kifungo ambacho kimewashikilia, ondoa kila kifungo ambacho kimewashikilia kwa damu ya Yesu. Mungu uliyeniita katika jina la Yesu ukanisimamisha mahali hapa, ninaomba kwa ajili yao, break that yoke in the mighty name of Jesus. Nguvu ya Roho yako Mtakatifu ikashuke tangu sasa na kubadilisha maisha yao, ikabadilishe maisha yao tangu sasa Tangu sasa kwa damu ya Yesu, watu hawa wako huru. I challenge the legalities in the spirit. Kila uhalali aliokuwa nao shetani kwenye maisha yao umevunjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Father, I thank you. I release them into your hands. Ninawaachilia kwenye mkono wako wewe ambaye Mungu uliyeianzisha imani yao, Mungu kaitimilize. Unayeanzisha mambo na kuyakamilisha, ukakamilisha zaidi katika